Tunaweka presha ya kutosha. Kama tutavua uoga, kama tutaacha kugawanyika, kama tutaingia kila moja na hofu ya upande wake, huyu anasema haitawezekana, huyu anasema muda hautoshi, huyu anasema hapana. Kumbe ni hofu zetu ndio zinazotumaliza sisi. Lakini tukitambua nguvu yetu, umoja wetu, na kwamba sisi ndio wamiliki wa taifa, serikali inafanya kazi kwa sababu sisi tumeikabidhi mamlaka. Kama tukitambua kwamba hata Samia wakati wa kura, wakati wa kugombea, anapiga magoti, anabembeleza wananchi, kama wakati ule anaweza kutupigia magoti, kwa nini leo asipige magoti akiona sisi Watanzania tunajitambua? Tatizo hatujitambui, tunatoa kauli zilizogawanyika, saa ingine tunatandikana wenyewe badala ya kuwa na msimamo moja. Lakini tungekuwa sisi na kauli moja, tukasema uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tu kama Watanzania tumeunganisha uchaguzi huo kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ili uwe uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani na serikali za mitaa kama ilivyo Zanzibar. Kama Zanzibar imewezekana, tena Zanzibar wanafanya uchaguzi huo, nadhani kuna kitu inaongezeka, wao wanaongeza kitu kingine badala ya mitaa hiyo, serikali za mitaa wanaongeza na masheha. Kama inawezekana Zanzibar ikafanyika, ni kitu gani kinafanya kwa Tanzania bara, kwa Tanganyika ishindikane kuunganisha hizo chaguzi? After all tunapunguza gharama, kwa sababu wasimamizi watakuwa wale wale, taratibu zile zinapochapishwa zitachapishwa zote pamoja, kanuni itapotengenezwa tutaunganisha kanuni kwenye kanuni kuu moja, maadili tunayotengeneza ni maadili moja. Kwa hiyo tunapunguza gharama. Kitu ambacho Watanzania wengi hatutambui ni kwamba serikali ya CCM haikubali kabisa kutenga uchaguzi wa serikali za mtaa na kuunganisha na serikali kuu, kwa sababu uhai wao unatokana tu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua wengi hamjui hilo. Serikali ya CCM iko tayari kufa na kupona kwa kila njia kutokukubali kuunganisha, kwa sababu wanapopata wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, hao ndio wanakuwa msingi wa kampeni yao kwa uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Na wametuambia mara nyingi hawafichi, hao ndio msingi wao mkubwa, kwa sababu uchaguzi unafanyika wapi? Wa rais, uchaguzi wa rais haufanyiki hewani, uchaguzi wa wabunge haufanyiki hewani, uchaguzi wa madiwani haufanyiki hewani. Vituo viko kule kule ambapo wenye viti hao wa mitaa, wenye viti wa vitongoji wapo, wale ndio wanaosimamia hizo chaguzi. Kwa hiyo uwizi kama unaanzia, uwizi unaanzia katika ngazi hiyo. Lakini kwa sababu sisi hatujui hayo, sisi wenyewe tuko tayari. Wako ambao wako tayari, wanajua kabisa, lakini wako tayari, wache tufanye tu uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wengi wamesharidhika kwamba kwa sababu hakuna namna, kwa sababu tunajua uchaguzi huu ni mwaka huu, muda uliobaki ni mchache, kwa hiyo lazima sisi tulikataa uchaguzi wa madiwani mwaka 2000 na tukashinikiza ukaondolewa mwaka uliokuwa ufanyike mwaka moja kabla, tukaenda kuunganisha na uchaguzi wa rais na wabunge, na mpaka leo unafanyika. Hatujaona vurugu, hatujaona tatizo. Kumbe ni hofu kwa upande wetu, lakini kwa upande wa CCM ni furaha, kwa sababu uchaguzi wa kabla unawasaidia kwenye chaguzi zingine zinazokuja. Kwa mimi niwaombe sana, hiki ambacho tumekiona leo kikifanyika na watu mbalimbali kwenye maeneo yao, hata kabla Chadema haijaja na tamko lingine, tukaenda pale, tukaenda kule, tukaenda kule, wale waliona nafasi wakatuandalia hiyo mikutano kwenye mikoa yao, tukamaliza hiyo mikoa yao kabla hata tangazo la Chadema, alafu tukarudi tukaunganisha nguvu, kwa sababu kwa nchi nzima sasa tumemaliza. Inawezekana kama tutafuata ratiba ya Chadema, mwisho wa yote hiyo mikoa 13 iliyobaki sijui watatuambia tufanye lini, lakini maana yake ni kwamba wakati tunafanya hayo, wenzetu wanaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tukimaliza katika wiki moja kama ambavyo leo tumeshaondoa mkoa, maana yake ni kwamba mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, kama tukimaliza hiyo mikoa iliyobaki kwa maandamano, kama tutaamua kwenda kwenye wilaya na tukaidesign vizuri, tukamaliza maandamano kwenye ngazi ya wilaya, na hata tukiamua baada ya pale tukafanya kwenye ngazi ya kata, lakini tukajipanga badala ya kuenda timu nzima za taifa ili kuokoa muda, tukapangiana watu waende kwenye kata. Si lazima timu nzima iende kwenye kila kata, au si lazima kila timu iende kwenye kila wilaya. We have to plan in accordance with available time. We don't have much time anymore. Lakini tuna uwezo wa kuunda timu kama tuna nia njema, kama tuna kweli nia ya dhati ya kutafuta ukombozi, tukapanga. Na nadhani Chadema pia wananisikiliza, natamani wachukue maoni yetu wanapoenda kujifungia chumba chao wanakofanyia planning, kwamba hatuna muda wa luxury. Tunahitaji sasa kusonga kwa kasi kubwa, kwa sababu wenzetu nao wanaenda kwa kasi kubwa. Wakati sisi tunazunguka, CCM wao wako tayari kwenye planning, tayari wanaandika kanuni. Tumeshasikia juzi Mchengerwa anatengeneza kanuni, anatengeneza maadili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo we don't have luxury of time. Tunahitaji kukimbia kama wote kweli tuna dhamira na nia moja ya kutaka kukomboa taifa hili kwa kutumia taratibu na misingi iliyoko kwa maana ya chaguzi zilizoko kwa mujibu wa sheria. Labda niseme nimemsikiliza Lissu vizuri. Baba Askofu Mpemba amemwongea Lissu vizuri sana, sina cha kuongeza, lakini mimi moja tu nalotaka kulisema, Watanzania nadhani tunafundishwa kitu kikubwa na Mungu. Lissu ndivyo alivyo, miguu ya shida. Bahati nzuri akili yake Mwenyezi Mungu ameiacha intact, lakini ni vema na sisi tukaangalia, huyu ni mtu mmoja anakubalika, lakini ni kweli yeye mwenyewe aingie kwenye maandalizi. Hivi tumemwalika mara ngapi? Hivi mkoani chama kikialika Lissu, tunakuhitaji pale, tunakuhitaji pale, tunakuhitaji pale. Ndai, wakati wanaandaa mikutano ya strategy, Lissu ameshaenda mikoa karibu 6 7 mingine kwa mtindo huu uliofanyika leo. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Kama tungekuwa tunataka ukombozi, Lissu akapata wasaidizi wa chama wakazunguka nchi, mwenyekiti naye akazunguka mikoa, nchi hii tunaibomoa kabla ya mwezi wa 6. Na haya nayasema kwa sababu hakuna mwanasiasa asiyejua kwamba sasa hivi tuko already muda wa ziada. Kile kipindi kwenye mpira mnaitaka sijui nini, tuko tayari kwenye muda wa ziada kwa maana ya maandalizi, whether tunaenda uchaguzi hatuendi uchaguzi. Na kwa kuwa nimewasikia viongozi wakisema wanajiandaa kwa uchaguzi. Kama hatutakwenda kwa spidi ya umeme, kweli tunaenda kupigwa. Wakati tuna namna ya kuweza kujipanga, mwenyekiti wa mkoa kwenye kanda fulani akapanga mkoa wake, mwenyekiti mwingine wa kanda akapanga katika kanda yake. Tupunguze bureaucracy isiyo ya lazima. Ukombozi hauwezi kupatikana kwa bureaucracy. Ukombozi unapatikana kwa flexibility. Ukombozi unaletwa kwa jinsi ambavyo tunaangalia na kuona kila eneo kwa uniqueness yake. Maeneo ya Tanzania hayafanani. Kuna maeneo mengine yameiva tayari, tunapeleka watu wawili tu, eneo linaiva. Ni kweli mkakati wa chama ulivyopangwa, mimi sina objection kwa sababu chama kimepanga, lakini najaribu kuangalia spidi yetu. Tunaangalia kama tunahitaji kwenda mpaka wilaya, wilaya ziko 120 na kitu, resources zinahitajika. Je, ni kweli tutakwenda kwa mwendo tunaoenda tukafanya kazi itakayoitisha Chama cha Mapinduzi? Nimejifunza kitu kikubwa sana leo kwamba tutumie vipaji vilivyoko, tutumie watu walioko. Nina uzoefu sasa katika maeneo tuliyopita, nimegundua kwamba wenye viti wa kanda, wenye viti wa mikoa, makatibu wa kanda na makatibu wa mikoa wakipewa nafasi, badala ya sisi kwenda wote msururu, tunaweza tukakava nchi nzima na tukairudia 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 tukaisambaratisha Chama cha Mapinduzi. Planning inahitajika kama tuko serious na dhana yetu ya kukomboa taifa hili. Kama tuna dhana ya kukomboa taifa hili, ni lazima, na niwaombe wenzangu katika kamati kuu ya Chadema waje pia na ubunifu, kwa sababu time is of essence, na katika muda uliobaki inawezekana wale ambao hawajui, lakini sisi ambao tumeshiriki katika kupanga time frame za matukio ya kwenda kutupeleka kwenye uchaguzi, we don't have time anymore. Kwa hiyo ni imani yangu wanachadema wako hapa, ningeomba walifikirie hiyo wanapoenda kwenye war room yao, embu watathmini hii mbinu tunayotumia. Hii mbinu tunayotumia ni nzuri, lakini je, cost effectiveness yake ikoje? Time aspect yake ikoje? Na kama tunapanga kuteremka kwenye wilaya, mkakati huo ukoje? Kama tunaenda kwenye hatua nyingine ili tufikie lile lengo lingine ambalo hatulitamki sana, hata mimi silitamki hapa kwa sababu ninajua tuna lengo lingine ambalo ndio linalotupeleka kwenye hasa objective ambayo ni desire. Sasa je, kwa mikakati hii ambayo inakwenda inavyokwenda, tutafika huko tunakotaka? Nimalizie tu kwa kusema Baba Askofu amezungumza, lakini na waliotangulia kabla wamezungumza ujasiri wa leo wa Lissu. Amezungumza dhamira yake ya dhati ya kutaka kukomboa taifa, na sidhani kama kuna mtu ata question hiyo. Sidhani kama kuna mtu ata question lugha anayoitumia, lugha rahisi inayofikia wananchi, lugha ambayo wananchi wanaielewa, lugha ambayo ukigusa kidogo tu ukawaambia twendeni, wananchi kutoka kwenye ule mkutano, nina hakika wamefika kwenye hali ambayo huko nyuma aliweza tu yule baba yetu Mtikila. Kumbukeni Mtikila aliwaambia katika mkutano mmoja pale Jangwani, ameona ndege inapita, akawaambia hao magabacholi wameondoka na dhahabu yetu, na maandamano yakaanza hapo hapo. Nadhani tumekaribia kufikia hatua hiyo, kama bado hatujafika. Kama Lissu leo angewaambia pale Mwembe Toga, hebu tuondoke, nina hakika wale wananchi walikuwa tayari kuondoka.
Maybe sisi tunawarudisha wananchi nyuma. Kwa hiyo kwa kifupi mimi niseme nimesikiliza, nimefurahi sana, nimeridhika na approach iliyotumika. Na washukuru waliopanga, na washukuru wananchi wa Iringa waliojitokeza, japo labda wingi sio ule wingi wetu wa siku zote tuliozoea, lakini ni wengi sana ukitazama the cause ahead of us. Wale watu ni wa kutosha, na wanapotokea wa namna hiyo, kesho kukipangwa kingine, na hakika uwanja ule utatoka mara mbili.